Mwananchi Updates. Ikiwa ni Jumatano ya Septemba 27, 2023, karibu kwenye Mwananchi Updates ambapo tunakuletea matukio mbalimbali yaliyogusa vichwa vya habari kwa siku ya leo. Na moja kwa moja kitaifa, mkurugenzi mtendaji wa shirika la umeme TANESCO Gissima Nyamo-Hanga amesema changamoto ya umeme inayoendelea nchini itaanza kupungua wiki 2 zijazo, huku akibainisha kuwa hadi kufikia Machi mwakani changamoto iliyopo sasa itakuwa imekwisha kabisa. Jana Rais Samia Suluhu Hassan akiwaapisha wateule wapya Ikulu jijini Dar es Salaam alitaka changamoto ya umeme iliyopo nchini iishe katika kipindi cha miezi 6 ijayo. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam leo Septemba 27, Nyamo-Hanga aliyechukua nafasi ya Maharage Chande amesema mpaka sasa kuna upungufu wa megawati 400. Tukiachana na swala la umeme, upatikanaji wa mafuta bado ni janga kwa wananchi wa Urambo ambao asubuhi ya leo Jumatano wameonekana wakipanga foleni kusubiri huduma hiyo katika moja ya kituo cha mafuta katikati ya mji huo. Kwa mujibu wa wakazi wa Urambo, foleni ya mafuta ni tatizo sugu lililodumu kwa takriban miezi 3 sasa, huku ufumbuzi wake ukiwa bado haujajulikana. Urambo yenye vituo vitatu pekee vya mafuta, petroli inauzwa kwa gharama ya shilingi 3331 huku dizeli ikiuzwa kwa shilingi 3377 kwa lita. Na kimataifa tunahamia nchini Iraq ambapo inadaiwa takribani watu 112 wamefariki dunia wakiwemo wanandoa na wengine 150 kujeruhiwa baada ya moto kuzuka harusini katika wilaya ya Hamdania, jimbo la Nineveh nchini humo. Naibu mkuu wa kurugenzi ya afya ya Ninawi, Ahmed Dubardani, amethibitisha kutokea tukio hilo jana Jumanne Septemba 26 mwaka 2023, huku akisema kuwa idadi ya waliofariki inaweza kuongezeka. Idara ya ulinzi kwenye eneo hilo imesema moto huo ulizuka katika ukumbi uliokuwa unafanyika sherehe hiyo baada ya kurushwa kwa fataki wakati shughuli hiyo ikiendelea. Taarifa za awali zinadai jengo hilo limejengwa kwa vifaa vinavyoshika moto kwa haraka, hivyo kusababisha kuanguka muda mfupi baada ya kushika moto. Na kwenye michezo leo ni furaha, kwani shirikisho la mpira wa miguu Afrika CAF limepitisha ombi la pamoja la nchi za Tanzania, Kenya na Uganda kuandaa fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON kwa mwaka 2027. Hayo yamebainishwa leo Jumatano Septemba 27 na rais wa CAF Patrice Motsepe, ambapo ombi hilo liliwasilishwa Pamoja Project. Hivyo ni rasmi michuano hiyo itachezwa katika nchi hizo tatu. Ni hayo tu kwa leo, tukutane kesho. Mimi ni Amar Masimba. Mwananchi Updates.